Haleluya. Lakini kwa sababu tunaye baba katika nyumba hii ambaye mnaponiona mimi lazima mtambue kuna mahali nimetokea. Kuna wahubiri wengi hawana mahali walipotokea. Mimi nimetunzwa, nimelelewa, nimekuzwa, nimekomalishwa katika mafuta yake. Hakuna mhubiri Tanzania anaweza kasema mimi ni mwanaye, ila mimi ndio naweza kusema baba yangu ni nani. Haleluya. Huwezi kuwa na baba tu akati hata historia yako hajui. Mimi ninaye anayejua historia yangu. Haleluya. Ananijua kutokea kwangu na kuingia kwangu. Kwa hiyo kumuona hapa sio jambo jepesi. Uwepo wake una maana kubwa sana kwangu. Nilikuwa namueleza mchungaji Elkana, ili jengo tulipochimba msingi, tulipotaka kuweka jiwe la msingi, tulimuomba aje aweke jiwe la msingi. Haleluya. Na tukampa mawe 12, tukamwambia mzee, haya ndio tusaidie kuyaangusha ndani ya msingi wa jengo hili, na hatutachangisha pesa. Hakuna fundraising ya kujenga hili jengo. Tunahitaji hayo mawe yajenge hili jengo. Na hili jengo lilisimama pasipo mchango. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Aliyenipa neema ya kuweza kumwambia aje ni Mungu aliyenipa, kwa sababu ndiye baba aliyenilea na kunikuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye pekee tuliye naye katika mkoa wa Arusha ambaye ndiye anaweza kusadikika hatuna mzee wa miaka mingi mhubiri wa injili aliyebaki. Peke yake ndio amebaki. Na naweza nikasema kwa Tanzania labda wamebaki wawili watatu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Kuanzia miaka ya 58, 50 na ngapi kule nyuma ameanza kuhubiri injili. Mimi sijazaliwa. Amen. Sasa ujue mafuta yako kwenye ibada ya leo. Haleluya. Hakuja peke yake, amekuja na msaidizi wake wa kufanana naye ambaye pia ni mtumishi mkubwa sana na ni mpakwa mafuta mkubwa sana. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Kwa maana hiyo basi, ningelipenda kabla ya mambo mengine yoyote tumpe nafasi atupe salamu ya mwaka mpya. Baba yangu, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Kanisa, simama pale ulipo, tumpokee baba anapokuja. Tunapomwona tunamuona kama Abrahamu anapokwenda kuangalia watoto na wajukuu wake.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, Mungu amekujalia kupata kuona mwaka. Huna sababu ya kununa, huna sababu ya kukasirika, huna namna ya kuchukia. Sasa ni furaha, furaha. Hebu ruka kidogo na haleluya kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Tukae tafadhali. Ninapofika hapa ninajivuna. Nimeshasikia mtu akifika mahali anajisikia. Tulipokuwa Rwanda katika Injili, huyu jamaa alikuwa bodyguard wangu na alisimama kweli kweli, na watu wote wa Rwanda walisema huyu mzee si wa mchezo, ana bodyguard mwenye nguvu na macho yametoka Tukachapa Injili mpaka tukaondoka Rwanda, hakuna mtu anaweza kunyoosha mkono. Haleluya! Na mimi najivunia kupata watu wa jinsi hii. Ni kweli kama alivyosema, nilimfahamu akiwa mdogo kabisa, siwezi kusahau siku nilipofika katika nyumba yao na mama na wandugu zake wadogo zake wadogo wadogo tu, na wakaniangalia wote wakasema shikamoo baba.
Furahi. Amekuwa tumeendelea mpaka, lakini leo tuna siku ambayo Mungu ametupa. Mungu ametupa siku hii ya leo, na kwa sababu mimi si mhubiri, ningalipenda kuwaambieni hivi. Leo nimesumbuliwa sana na mama moja katika Biblia. Yeye hakuhitaji mkono wa Yesu. Yeye hakuhitaji apigwe teke. Maana siku hizi kuna wahubiri ukikataa kutoka pepo, pepo anapigwa teke ili atoke kwa njia zozote zile. Lakini huyo mama alisema, mimi nipate nafasi ya kuguza upindo wa nguo yake nami nitakuwa mzima. Katika mwaka huu na tarehe ya leo, usitamani kuwekewa mikono tu na manabii na wahubiri na hapana, tamani sana hata kama hautaguza upindo wa Yesu, anakufahamu, anakujua. Ni mwaka wa kujulikana, kwa hivyo anakujua. Haleluya, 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 haleluya. Unajua nilitaka kuruka, njoo sasa chukua kipaza sauti. Nilitaka kuruka nianze kuhubiri, lakini si wakati wangu.
Mwaka wa kujulikana. Mwaka wa kujulikana. Mwaka wa kujulikana. Kama hujulikani, sasa utajulikana. Haleluya! Amen. Hakuja peke yake. Naomba mama naye atupe salamu za mwaka mpya. Karibu sana. Makofi wa mama na vigelegele.
Haleluya, haleluya, shalom. Happy New Year. Heri ya mwaka mpya. Ninamshukuru Mungu sana kipekee. Nilipokuwa ninaupokea mwaka, karibu nilie machozi, nikimwambia Mungu, mimi ni nani? Wako wengi wameishia njiani. Nilikuwa na wengine jana usiku kabla mwaka haujaisha, walikuwa na machozi na huzuni nyingi. Lakini mimi Mungu, mimi ni nani? Unanipa nafasi ya kumaliza mwaka nikiwa na amani na furaha. Ni neema nyingine Mungu ametupa mwaka huu. Tutabiriwa mengi na Mungu ana neema nyingi katika mwaka huu. Lakini mwambie mwenzako, zitatimilika katika maisha yako, katika utakatifu na unyenyekevu. Mungu hatembei na wenye kiburi, Mungu anatembea na wanyenyekevu. Na kwa utakatifu tutamuona Mungu. Mungu awabariki.
Mwaka mwingine huo, mwaka wa utakatifu, tutamuona Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Uwe makini kushika neno linalotoka kwenye madhabahu. Ni mwaka wa kujulikana. Tamani watu sio lazima wakujue, lakini Yesu anakujua. Amen. Shika hiyo. Kuna mahali unafikiri kwamba haonekani, lakini Yesu anakufahamu na anakujua. Na ni mwaka wa utakatifu. Sema amen. Na uwe mwenye mnyenyekevu. Naomba salamu za mwaka mpya, mtumishi wa Mungu Elikana, karibu hapa mbele. Karibu mtumishi. Ninakupenda, natamani uendelee mwaka mzima kukaa na sisi. Sema neno kwa ajili ya mwaka huu.
Haleluya. Yesu akubariki. Yesu anasema lile neno ulilonipa nimewapa wao. Kanisa limeshapokea hilo neno. Kwa sehemu yangu nimelipokea na ninaishi kwenye hilo neno. Na anasema enendeni kwa Roho, Msitimize tamaa za mwili. Mungu ni roho, au niseme Yesu ni roho, na wamwabuduo imewapasa, inanipasa, inakupasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini mwaka 2021 tunashinda zaidi ya kushinda. Kama ni usiku, atakuwa na sisi kwenye wingu linalowaka, mchana wingu linalotufunika. Hatatupungukia, tutakuwa pamoja naye popote tuendapo. Hakuna mlima mbele yetu, maana tuna neno, tunaye. Kwenye ile Kutoka 15:15 inasema hivi: wakasikia wale watu wenye nguvu Wakanani wakayeyuka. Wakanani wako wameshayeyuka katika jina la Yesu. Hakuna mlima mbele yako, lipo neno mbele yako, litakufikisha mahali unapotaka. Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Akasema ninaona ufito. Na Mungu akasema mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Tukae kwenye neno, Bwana litimize. Tukae kwenye neno lake, atutimizie yale tunayotaka. Maana kuna ahadi sisi ya kushinda zaidi ya kushinda. Tumeishinda korona mwaka 2020, tutashinda mpaka baba yake korona na mengine yote tutayashinda katika jina la uweza wa Yesu Kristo aliye hai.
Kana neno,
Lisome neno, liamini. Mtu mmoja akamwambia Yesu, sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Na tumekuja kulichukua hilo neno, ulipokee na endelea kulitamka siku zote. Wanavyosema kuna shida, we kuna raha. Upande wa wana wa Misri kulikuwa na giza siku tatu, lakini upande wa wana wa Israeli kulikuwa na nuru. Upande wetu uko nuru katika jina la Yesu. Hautatembea gizani, utatembea nuruni kwa jina la Yesu. Dunia itavyokuwa isimame itavyosimama, lakini uko nuruni, maana uko na Bwana aliye hai.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ni salamu za pekee za Christmas. Lydia, njoo tupe salamu. Msema salamu wa mwisho atakuwa Gerard Kioko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas. Heri ya mwaka mpya. Nikajua bado niko kwenye Christmas, kumbe nimevuka Bwana. Salamu za mwaka mpya, naomba nikusalimu kwa neno litokalo kitabu cha Luka 13 na ule mstari wa 8. Luka 13 mstari wa 8. Pia tutasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwaka jana inawezekana yapo mambo ambayo yalisababisha hata ukataka kuondolewa duniani.
Petro wa pili mstari wa 8, Biblia inasema, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2021 Yesu anamwagilia, anakumwagilia, anakumwagilia. Kama magonjwa alishaanza kukunyausha, Yesu anakumwagilia uzima tena. Kama huzuni ilishaanza kukunyausha, Yesu anakumwagilia tena. Kama yapo ambayo alikukatisha tamaa kabisa, Yesu anakumwagilia tena. Na hatimaye anasema hayo mambo yakijaa tele kwenu, hamtakuwa watu wavivu kwenye maombi, hamtakuwa watu wavivu kwa kumtafuta uso wa Bwana, hamtakuwa watu wavivu kwa kusoma neno la Bwana, hamtakuwa watu wavivu kwa kutaka kumjua Kristo, hamtakuwa watu wavivu kwa kuwajibu wale wanaowadhihaki ninyi. Haleluya! Mwaka 2021 Bwana anakumwagilia, hautanyauka, hautahuzunika, hautaona uko peke yako, hautalia tena, maana Bwana yuko pamoja nawe. Nawe mambo yale yote, maana ahadi yake kwetu ni kubwa mno, ni ya nguvu, tena inaweza ya kutetemesha milima, kutetemesha mambo yote yanayokugharingisha, kwa maana Mungu yuko upande wako. Heri ya mwaka mpya.
Piga makofi mazuri, haleluya. Hakuna kunyauka. Unamwagiliwa maji na mbolea. Mgeuke mwenzako mwambie na mbolea. Unamwagiliwa maji na mbolea, alafu mkapate kuzaa matunda. Amen. Nyie mnaangalia haya maneno vizuri, yasiishie kwenye ibada, hayatakiwi kuisha, yaende yatokee, yaende yaonekane kwako. Sema amen. Sema tena amen. Rita, njoo tusalimie. Baada ya salamu zote za mwaka mpya, tunaenda kumtolea Mungu sadaka za shukurani. Leo ni sadaka ya shukurani. Kila mmoja awe na matoleo yake ya shukurani. Shukurani kwa Mungu, mambo aliyomtendea mwaka jana, ambaye ameyapitia na akayashinda na akayavuka. Umeingia mwaka mwingine, mwaka ambao tutamwagiliwa maji, mwaka wa kujulikana. Sema amen, amen.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Nawapenda. Haleluya! Kweli Mungu ni mwema. Tumeuona wema wake. Akasema sitakuacha wala sitakupungukia. Nina neno ninataka kusoma katika Isaya 41 mstari wa kuanzia wa 5. Rafa, naomba unisomee. 41 mstari kuanzia wa 5.
41 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia mwenzake, Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Amen. Endelea.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio ujumbe wangu wa mwaka mpya. Haleluya. Kwamba tutatiana nguvu, tutashikamana, tutaenda kwa umoja, tutaona wema wa Bwana, tutaona fadhili zake.
Amen.
Mungu huwa anakaa katikati ya umoja au katikati ya upendo. Akasema usiogope wala usifadhaike, yeye atakushika mkono, atakusaidia, atakupigania, atakutetea, atakuinua. Haleluya. Uko ujumbe ambao tulianza nao wakati ambapo tunaanza mwezi wa kuandaa mwaka, mwezi wa 11 huwa tunafanya maombi kama mwezi mzima. Nilipata ujumbe kwamba Mungu atatuinulia watu.
Amen.
Haleluya. Ni wangapi ambao walikuwa kwenye yale maombi ya kuandaa mwaka ambao unaingia sasa? Tulipata neno ambalo linasema kwamba Mungu anakuinulia watu. Mungu alimuinulia Yusufu watu, alimuinulia Rubeni, akamuinulia Yuda. Haleluya. Akatoka hapo akaenda kwenye mikono ya Potifa ili nini? Aweze kutimiza lengo au kusudi lile ambalo alikuwa ameitiwa, au ile ndoto yake iweze kutimia. Tukasema wakati Paulo ameokolewa, wengi walikuwa hawamwamini, wengi walikuwa bado wanajiuliza maswali, lakini akatokea Barnaba akainuliwa, akamsemelea. Tukasema mwaka huu tutainuliwa watu wa kutusemelea, tutainuliwa watu wa kutusaidia, watu wa kutufikisha ng'ambo, watu wa kutufikisha kwenye ndoto zetu, watu ambao watakushika mkono pale ambapo hauwezi, pale ambapo umekata tamaa, pale ambapo umevunjika moyo, pale ambapo umeona kama umekuwa kiwete, unaona kama umebaki mwenyewe, lakini Bwana atakuinulia watu. Haleluya! Tukasema ni mwaka wa kuinuliwa watu, ni mwaka wa
Awabariki. Mungu awainulie watu mwaka huu. Bwana akuinulie watu popote utakapokanyaga. Bwana akuinulie watu, akuinulie Uganda, akuinulie Marekani, akuinulie Ujerumani, akuinulie kila mahali, akuinulie Kongo, akuinulie watu, wakuinue hapo uliko. Oh, haleluya! Tunaona ya kwamba Yusufu hakufa kabla ndoto zake. Oh, lazima zilitimia, maana aliinuliwa watu. Oh! Kaka yake Rubeni akasema, wacha nimwokoe. Nikasema wacha nimweke kwenye kisima, alafu nitamchukua. Baadaye alipoondoka, oh, akaja Yuda kwenye kisima akamwambia ndugu zake, jamani, msimuue, acha tumuuze. Huko anakouzwa ndiko baraka zake zilikuwa, huko anakopelekwa gerezani ndiko baraka zilizokuwa. Usiogope, maana Mungu amekuinulia watu juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya tumbo lako, juu ya kile unachokifanya. Wewe ishi kwa utakatifu kama jinsi ambavyo tumeambiwa na Mama Bishop, utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Haleluya. Roko yekesekeria bakata. Oh, Mungu awabariki. Tukawe na mwaka ulio mwema, mwaka uliojaa utele, mwaka wa mafanikio. Milima na vilima vitapita, lakini wema wa Bwana juu ya maisha yako hautapita kamwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Bwana awabariki, nawapenda sana. Tuishi maisha ya utakatifu, tumuone Mungu, tusiishi kwa kujifurahisha. Haya yote yanapita, lakini tutakapotazama wema wa Bwana, oh, Bwana amesema, ameahidi atatushika mkono wenye nguvu, atatushika kwa mkono wa kuume. Uriabasaka. Asante Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi mazuri, haleluya. Chukua neno hilo mwaka 2021, umoja uwepo, utakatifu, ili Mungu akunyanyulie watu. Sema amen. Mungu akupe watu wa kutimiza ndoto zako. Inawezekana unatamani kufika mahali lakini haupati msaada. Mungu akuletee.